Harmonize ameahirisha show yake au niseme amesitisha show yake ambayo ilitakiwa ifanye Mbagala Zakhem, ambapo amepisha mambo ya maombolezo ya msiba wa Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa ambayo yanaendelea kufanyika. Kwanza tuna siku 5 za maombolezo kama ambavyo rais alitangaza. So Harmonize yeye pia anaungana na sisi kwenye hili, anaungana na sisi kama taifa kwenye hili na kuendelea kuomboleza kwa pamoja. Yes. Harmonize bana amefanya jambo zuri sana kufuatia kifo cha Waziri Mkuu Mstaafu wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa kutokea siku ya jana Januari 10 mwaka huu 2024 na kupelekea Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza siku 5 za maombolezo. Msanii Harmonize pia ametangaza kusitisha tamasha lake ili kuomboleza msiba huu pamoja na taifa kwa ujumla. So yeah, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Mtashi Motors. Hawa wanauza magari mazuri kweli kweli, wako Akachube Road Makumbusho pale, au unaweza ukawaangalia Instagram sasa hivi, wanaitwa Mtashi_Motors. Wanafanya vizuri sana kwenye soko la magari, trust me. So wapigie simu sasa hivi kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. So Harmonize nilikuwa nakwambia kuhusiana na story yake. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi kwenye Insta story yake. Pale kwenye Insta story kaandika maneno yanayosomeka hivi: Naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na taifa zima kwa ujumla kuomboleza kifo cha mzee wetu Waziri Mkuu Mstaafu Edward Lowassa. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Konde Gang tunatoa pole kwa taifa, ndugu jamaa na marafiki anasema ndugu na jamaa na marafiki wa karibu. Na jamaa wa karibu wa marehemu. Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti. Maombolezi haya yanafuatana na kusitisha tamasha letu lililotarajiwa kufanyika leo viwanja vya Mbagala Zakhem. Poleni kwa usumbufu. Kwa pamoja tuendelee kumwombea mzee wetu. Kamaliza hivyo. Busara iliyoje Harmonize. Hii ni nzuri sana sana sana. Anyways, hii pia imekuja baada ya taarifa za kumshambulia BABALEVO pia kusambaa. Hajasema chochote kuhusiana na taarifa hizo, lakini alichokisema ni kwamba amesitisha tamasha lake la Mbagala Zakhem ambalo alitakiwa kulifanya siku ya leo. Na hii yote ni kupisha maombolezo ya mzee wetu Waziri Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Ngoyai Lowassa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.